Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mauaji yalikuwa yanaendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaambiwa kuna watu ambao walikuwa wanajiita kwamba wao ni wajuvi wa mambo na walikuwa na habari nyingi sana za nchi. Pia walithibitisha kwamba hata mkurugenzi wa usalama wa taifa alikuwa ameuliwa usiku huo huo. Hizo ni habari ambazo zilikuwa zimebakia kuwa kama tetesi tu kwenye masikio ya watu wengi, kwani hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kuthibitisha moja kwa moja mbele za watu wengi. Jiji lilikuwa linaendelea kutisha kila siku ilivyokuwa inazidi kupungua na kuwafanya hata wananchi wachache waache kujiamini kabisa, huku wale waoga sana wakianza kulikimbia taratibu, maana ikaonekanika kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa na mabavu na uwezo mkubwa wa kufanya makubwa ambayo wengi hawakuwa na uwezo wa kuyafanya. Hivi kwa haya ambayo yanatokea nchini alaumiwe nani? Ni ngumu sana kumpata mtu sawa kuweza kumlaumu moja kwa moja. Nadhani labda ulaumiwe mfumo. Unahisi ni kwa nini labda? Kwa sababu kuna sehemu unataka kumlaumu rais, lakini unagundua kwamba hata viongozi pia wa huku chini wameamua kujigeuza kwa vibaraka. Ngoja nikupe mfano. Mimi niliwahi kubahatika siku moja kupata mwaliko bungeni kwenda kusikiliza. Mategemeo yangu niliwahi kufikiria kwamba wale wa jamaa ile nafasi wanaitumia kuelezea matatizo ambayo majimbo yao yanapitia. Nilijua wabunge hapo pale kwa ajili ya kutoa kero za wananchi. Nikaamini kwamba wako pale ili kuweza kuzipigania sehemu ambazo wanaziendesha, lakini pia kutoa hoja zenye mashiko kuhusu mwelekeo wa taifa kwa ujumla. Ila nilichokishuhudia mle ndani ndicho kilinimaliza nguvu kabisa. Nikiamini kwamba kwenye taifa hili ili tuje kufanikiwa, basi huenda kuna miaka hata 15 mbele huko, kama miaka hapa katikati, tutakuwa tunapata viongozi wa aina hii. Kitu gani hicho ambacho ulikishuhudia huko bungeni? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Tena pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Election Saga Money in Blood. Tunaendelea. Kitu gani hicho ambacho ulikishuhudia kwa bungeni? Wabunge ni watumwa wa fikra. Wabunge ni watu wasiojiamini. Wabunge ni vibaraka wa viongozi wakubwa, lakini wabunge wengi sana wana uwezo mdogo kichwani kiasi kwamba ukimpa mic azungumze kwenye dakika 3 mpaka 5 ambazo atatumia dakika 2.5 mpaka 4 au nusu atakuwa amezitumia kumsifia rais wa nchi, jambo ambalo lilinishangaza mno zaidi ya sana. Kila mbunge lazima aanze kwanza na mshukuru mheshimiwa rais, mara ikiwa hivi ikawa vile, kitu ambacho kinafanya hata hizo kero za wananchi wao zisungumzwe tena na zinakuwa ni kama zinafukiwa jumla na wananchi wanasaulika. Hapo ndipo nikataka kujua kwamba ni kwa nini watu hao wanakuwa wanachagua kuwa watumwa wa rais. Uligundua kitu gani hapo? Kumbe wengi wanakuwa wanafanya hivyo ili waweze kupata nafasi mbalimbali kama uwaziri na maeneo mengine muhimu. Hilo ni jambo la hatari sana sasa. Ni jambo la hatari sana kwa sababu hata rais mwenyewe anakuwa hawezi kusikia kero za wananchi. Kwani watu ambao wamepewa dhamana ya kuwakilisha wananchi hawana itumia nafasi hiyo kumsifia yeye, huku wananchi wakiwa hawana hata umeme wa uhakika, hawana huduma za maji ya uhakika, hawana huduma za barabara, lakini hata mahospitali pia hakuna. Na ndio hao watu ambao wanaotumia muda mwingi kumsifia rais bungeni. Hapo unategemea nini ndugu yangu? Hapo kweli tunaingia pabaya sana. Hapawezi kuwa pazuri. Mimi kama ningepewa nafasi ya kuishauri serikali, moja kati ya jambo ambalo ningewashauri ni kwamba watoe kigezo cha kuwa mtu akitaka kuwa waziri lazima awe mbunge kwanza, kwa sababu inawafanya wabunge waishie kuwasifia tu wakubwa, hususan rais, ili tu awateule ambao wanahisi kwamba wanamfaa yeye, kwa sababu wanakuwa wanamsifia kila wakati. Kwa hiyo anaamini kwamba wale wanaokuwa wanamsifia watamlindia maslahi yake na atawatumikisha kadri anavyokuwa anahitaji yeye, kwa sababu wanakuwa hawana kauli mbele yake. Kwa hiyo hapo unahisi kwamba kosa ni la nani? Hapo ukiangalia kwa umakini sana utagundua kwamba kosa ni la wote ndugu yangu. La kwanza ni la hao wabunge, kwa sababu wanakuwa wanashindwa kufikisha kero za wananchi. Hivyo hata rais anakuwa hana namna ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu anaamini kwamba majimboni kwao kila kitu kipo sawa, na ndio maana muda wote wanatumia kuweza kumsifia. Lakini pili, naye rais anakuwa na makosa, kwa sababu kwenye nafasi ambazo zinahitaji watu wenye uwezo wa kuchanganua mambo, Watu ambao wanaweza kumwambia ukweli kwamba hii ni nyeusi na hii ni nyeupe, lakini unakuta naye anaweka watu wake ambao anajua kabisa kwamba hawana uwezo, na kikubwa tu ambacho anakiangalia ni kwamba anakuwa na watu ambao wanakuwa wanamsikiliza na watafanya kile ambacho atakuwa anakitaka yeye. Nimeogopa sana ndugu yangu. Kwa nini jambo haliwezi kubadilika labda na watu wakaamua tu kujielewa na kupigania maslahi ya nchi? Sio rahisi sana namna hiyo ndugu yangu. Mimi nikiwa mdogo kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia kwamba kuna 90% ya watu wajinga ndani ya bara la Afrika, lakini kuna 10% tu ya watu wenye akili. Hivyo hiyo 90% ndio ambayo inaliongoza hili bara, na kwa kiufupi tu ni kwamba watu wajinga wengi wanaoongoza watu wenye akili wachache sana. Sasa hapo unategemea nini kutoka kwao? Utegemee miujiza? Hilo haliwezi kutokea. Haya mauaji ambayo unayaona yanatokea kila siku kwa sasa kiasi kwamba imefikia hatua tumeshayazoea, hayatokei kwa bahati mbaya. Ujue kwamba kuna watu ambao wamekaa mahali wananufaika na hayo, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo mtu mwenye nguvu ndiye ambaye anayekuonyesha anavyotaka, na ukiwa mnyonge hauwezi kabisa kuishi kama, kwa sababu utapangiwa mpaka muda wa kuishi. Na kuna watu ambao wanahitaji kuyachukua maisha yako hata leo hii, basi wataondoka nayo tu kwa namna ambayo wao wataona kwamba inawafaa. Ndugu yangu, unajua mambo mengi sana aisee. Una upeo mkubwa sana wa akili. Nadhani ulikuwa unapaswa kuwa moja kati ya watu ambao wangelikuwa na nafasi nzuri sana huko serikalini. Nahisi ungechangia pakubwa sana hii nchi kuweza kufika mbali. Amini na uwezo mdogo sana. Tena sana, huenda tu ni kwa sababu haujakutana na watu ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye maisha yao. Kuna watu ukikaa nao ndipo utaelewa maana ya lile neno genius, lakini cha kusikitisha watu wao licha ya kuwa na uwezo mkubwa sana namna hiyo, hawanaga ajira na wengine wanafanya kazi za hovyo sana huko mtaani. Huku kama kazini wakiitwa ambao na ndugu zao. Wamepewa nafasi kubwa watu ambao ni wapumbavu sana. Matokeo yake wakiingia huko wanawaza kununua magari tu ya gharama huku na kule, shule hazina hata madawati, na wanasiasa wakitaka kujinadi wanapiga picha kwenye mashule makubwa. Wanaweka watoto wao kwenye nafasi kubwa huku wakiwa na upeo mdogo sana. Na ndio maana ufanisi hakuna ndugu yangu. Na ukiongea wanakuua. Hivyo ndivyo siasa inavyofanya kazi. Siku ikitokea umepata nafasi huko, usiwe mmoja wao. Jitahidi sana ukumbuke kwamba kuna maskini wanateseka sana. Jitahidi kukumbuka kwamba kuna watoto mpaka leo hii wanasoma kwenye majengo ya miti na nyasi ndugu yangu. Usiwasahau wananchi wanaokupa nafasi. Jitahidi sana kwa namna yote ile watumikie wananchi wako, na usitumie uwezo wako kuwa mtu wa mabavu kwa wananchi. Nikutakia jioni njema ndugu yangu. Ngoja mimi nikaendelee kupambania mkate huko. Samahani ndugu, kabla hujaondoka, hivi kwa wewe ni makundi gani ya watu ambao huyaamini sana? Huenda ningeanza na wanawake kwa sababu yalishawahi kunikuta mazito sana kwenye mapenzi. Ila nitalitoa kundi hili kwa sababu naamini kwamba hata kama kuna kundi kubwa la wanawake ambao wako hivi, bado kuna wanawake ambao ni bora sana, na ndio maana watu wengine wanabahatika kupata mama bora sana. Hivyo tutakuwa kama tunaonea tu. Kundi la kwanza kabisa la watu ambao siwaamini sana ni wanasiasa. Wanasiasa akiongea kauli 20 basi ya kweli ni moja tu, na anaiweka katikati ili wewe usielewe chochote kile. Hivyo matokeo yake unaamua kumwamini kwa kauli tamu tu za mwanzo na mwishoni. Kundi la pili la wanasheria. Hawa ndio watu ambao baada ya wanasiasa wanafuatia wao kudumaza maendeleo ya nchi, kwa sababu wameamua kubadilisha ukweli kwa uongo na uongo kwa ukweli kulingana tu na urefu wa mfuko wako. Kundi la tatu ambalo mimi siliamini sana ni watu ambao wanasali sana, kwa sababu dini ni muhimu sana na imani ni muhimu sana, ila inatakiwa kuwa kiasi. Hata maandiko matakatifu yanasema hivyo. Kwa hiyo ukiona kuna mtu ambaye amenogewa sana na dini, anasali au kuswali sana kupitiliza, basi huenda kuna siri nzito sana ambayo amejificha katikati hapo. Ilikuwa ni mazungumzo ya vijana wawili ambao walikutana asubuhi hiyo maeneo ya Buguruni Sheli, walipokuwa wamekutana wakati wanafuatilia magazeti ambayo yalikuwa yanaangazia habari hizo za kutisha. Kwenye kuongea siasa, vijana ambao walikuwa huko nyuma kabisa walijikuta wakiwa wanaanza kuangazia habari hizo kwa undani na kuishia kuelezana mambo makubwa sana ambapo mmoja alionekanika kuwa na uelewa mpana sana juu ya nchi na utawala kwa ujumla. Hivyo mwenzake akawa anamdodosa ili kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Na baada ya kuona wamemalizana vijana hao, kila mtu akawa ameshika njia yake kwa ajili ya kwenda kupambania siku nyingine mtaani, ambayo haikuwa na matumaini makubwa kwao, ila waliamini sifa ya kwanza, ili ule ni lazima utoke kwenda kupambana na mtaa.
Mr. Oscar watu wake ambao alikuwa ameagiza wakamchukue Abson Limo pale Muhimbili hakumkuta mzee huyo, kwani waliambiwa kwamba alikuwa amechukuliwa na familia yake siku ya jana yake. Taarifa hizo zilikuwa za ghafla sana na huenda watu hao hawakuwa wakizitarajia kabisa, kwani zilikuja wakati ambao walikuwa na uhitaji sana na mtu huyo na familia yake kwa ujumla. Jambo hilo liliwafanya sasa waelekee upande wa nyumbani kwake ili wakaiteke familia hiyo, kwani waliamini kupitia hilo basi Tommy angeenda kujisalimisha kwao mwenyewe ili waweze kuteta kiutu uzima na ikiwezekana kummaliza bwana mdogo huyo ambaye alionekanika kuwa tatizo kwao. Lakini hata nyumbani kwa Abson Limo hakumkuta mtu yoyote zaidi ya kukuta tu jumba hilo likiwa tupu limefungwa bila mtu yoyote yule ambaye alikuwemo, na ikaonekana wazi kwamba familia hiyo ilikuwa imehama ndani ya eneo hilo. Lakini ilikuwa ni jambo la ghafla sana ambalo liwashtua mno, hivyo wakatakiwa kuzifikisha taarifa hizo kwa kiongozi ambaye ndiye alikuwa amewatuma kuweza kutekeleza jambo hilo. Mr. Oscar alipozipata taarifa hizo alishangaa mno kwamba inawezekanaje wakati ambao wanahitaji familia hiyo ndipo ipotee. Lakini hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuweza kuhitaji vijana wake waingie mtaani. Kila kona ya jiji na kila sehemu ambayo wangehisi kwamba familia hiyo ingelikuwepo, basi walikuwa wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapafikia na ikiwezekana wawalete watu wao kabla muda haujaenda sana, maana ingeweza kuja kuwa na madhara kwa upande wao kwa hapo baadaye. Basi vijana wakawa rasmi wameingia mtaani kuweza kumsaka mwanaume huyo. Boniface Walawala alimuita mshauri wake ili waweze kuteta jambo, kwani mambo kadhaa ambayo alikuwa anahitaji kuyafanyia mabadiliko haraka sana kabla muda haujaenda, maana mambo ambayo alikuwa ameambiwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa kidogo yalimshtua sana na kuona kwamba alikuwa anatakiwa kufanya jambo la haraka ili kuweza kuokoa kile ambacho alikuwa anahisi kwamba kinaweza kuwa ni hatari kwake kwa wakati huo kabla hajachelewa sana na kuitengeneza hatari ambayo huenda kwa baadaye ingelikuja kumlipukia mwenyewe. Nimekuita hapa kwa sababu mambo ambayo nahitaji kuyafanyia mabadiliko haraka sana kabla sijachelewa. Yapi mheshimiwa? Kuna kazi mbili ambazo nahitaji zikamilike haraka sana wakati naendelea kuzitafutia ufumbuzi kazi nyingine mbili. Na kusikiliza mheshimiwa. Kazi ambazo nitazitafutia ufumbuzi ni kwanza, yule bwana mdogo ambaye ni jasusi niliyekupa taarifa yake kwamba amenuna wakati nikiwa namuua Ringson, nahitaji atafutwe kwa namna yote ile. Kwani yule kama ana taarifa nyingi sana basi hata siri zangu basi atakuwa nazo bila shaka, na jambo hilo kwangu linaweza kuwa ni hatari kama tu sitachukua tahadhari mapema. Maana yake ni kwamba nataka kudhibitiwa haraka sana. Lakini pili ni kwamba nahitaji yule kijana wa Abson Limo atafutwe popote pale alipo, yeye na familia yake, maana kama ni jasusi tayari kwangu ni hatari kubwa mno, na huenda hao MI6 wanamtumia kwa ajili ya kuweza kutekeleza jambo fulani hivi ambalo huenda najiweka kwenye chupa bila hata mimi kuweza kulijua. Sawa mheshimiwa, na hizo ambazo unahitaji zikamilike ni zipi? Kazi ya kwanza, huyu gaidi ambaye nafanya naye biashara natakiwa kumua bila kuacha alama yote ile. Unahitaji kumua? Ndio. Hii ndio njia mimi kuwa salama. Unajua kwenye moja kati ya makosa makubwa sana kuyafanya ni pale ambapo unajaribu kuweza kumwamini mtu hususani mnapokuwa mnafanya biashara za hatari kama hizi ambayo mimi na yeye tunaifanya. Huyu kwa sasa hivi nadhani anafuatiliwa kwa ukaribu sana na hawa majasusi, na kama huyo bwana mdogo ni jasusi wa Uingereza basi hayupo peke yake, watakuwa wengi sana ambao wanasubiri tu nijiweke kwenye chupa kisha wanifungie tu momo ambapo sitaweza kutoka tena. Hivyo kuna hatari mbili ya kuweza kujulikana hadharani, ushahidi ukiwepo kabisa nikaingia kwenye mkenge wao, au huyu gaidi akidakwa lazima atanitaja tu kwa sababu anajua kila kitu kuhusu hii biashara, na hii ndio sababu kubwa sana ambayo inalazimu mimi kuweza kumuua yeye ili hii biashara ibakie kwenye mkono wangu tu. Upo sahihi sana kiongozi, na umewaza mbali sana. Na hilo la pili ni lipi? Natakiwa kuanza kuitumia sura ya Mr. Oscar kabla hata uchaguzi kufanyika. Mkuu, mbona unataka kufanya jambo la hatari sana namna hii? Hawa watu washanijua kwamba mimi kuna mambo mabaya sana ambayo nayafanya kwa faida yangu mwenyewe. Sijui ni lini wameanza kunifuatilia na sijui ni lini wanaweza wakafanya maamuzi ya kunidondosha, hivyo natakiwa kupotea haraka sana, alafu ndio nianze kuwatafuta wale ambao wanajifanya kwamba wanataka mashindano na mimi. Kwa hiyo ni jambo gani ambalo unaanza nalo mheshimiwa? Kiongozi huyo alitabasamu na kumwangalia mshauri wake. Andaa kila kitu, huenda muda mfupi tu ujao mambo yanaanza, lakini kabla ya yote muite Mr. Mafupa, mwambie kwamba nina kikao naye muda sio mrefu.
Alihitaji watu wake waanze kukaa sawa, kwani hakuwa na imani tena na nafasi ambayo ilikuwepo, huku akitaka mambo yaende haraka haraka sana kama ambavyo alikuwa anaona inamfaa yeye. Mheshimiwa, heshima yako. Nimepokea taarifa kwamba unanihitaji kiongozi wangu na ndio maana nimekuja hapa haraka sana. Mr. Mafupa aliongea baada ya kufanikiwa kufika Ikulu. Napenda sana watu ambao wanakuwa wanaenda na muda, na ndio maana nimevutiwa sana na wewe na nina imani kwamba haitakuwa kosa kabisa wewe kuingia Ikulu na kuwa rais wa nchi. Nadhani kwamba ni jambo ambalo litawaneemesha sana Watanzania. Asante sana kwa hiyo heshima kubwa sana ambayo umenipa mheshimiwa. Pole sana. Nimepokea taarifa ambazo kiukweli najua kwa upande wako zitakuwa ni mbaya sana. Zipi hizo mheshimiwa? Mr. Mafupa, sisi wote ni watu wazima bwana. Usianze kunikataa kwamba haujui kilichotokea Kigamboni. Sasa mimi nimehusika vipi na hapo mheshimiwa? Najua kwamba ni mwanao wa damu kabisa bwana Mafupa. Hizi taarifa umezipatia wapi mheshimiwa? Mimi ndio kiongozi mkuu wa taifa hili, sasa nashindwaje kuwa na taarifa ndogo kama hizi? Mimi napata kila taarifa ya jambo linalojiri ndani ya nchi kwa masaa 24. Hivyo hata usiumize kichwa chako kujua kwamba nimewezaje kujua hilo swala. Asante sana mheshimiwa. Mr. Mafupa alijibu, lakini bado alikuwa na maswali mengi sana kwenye kichwa chake, kwani hakuelewa huyo mtu alikuwa amefanikiwaje kulijua jambo hilo ambalo lilikuwa ni siri nzito sana ambayo ilikuwa kwa watu wachache, hususan wale ambao walikuwa na ukaribu naye sana. Kwa hiyo una mpango gani labda? Na natamani sana nimpate huyo ambaye amehusika na jambo hili. Unamjua? Ndio mheshimiwa. Mara ya kwanza sikuwa na imani kwamba ni yeye, lakini kile ambacho anakifanya kimenifanya moja kwa moja niweze kuamini kwamba ni yeye ndiye ambaye amehusika. Sababu ni ipi labda? Unajua mimi ndiye ambaye kiukweli nilimuua mtoto wa Abson Limo kwa kumkata kichwa na kukiweka eneo tofauti na kiwiliwili chake. Lakini kwa sababu muuaji ambaye anafanya mauaji haya kwa kila mtu wangu wa karibu, naye anahakikisha kwamba ametenganisha kichwa na kiwiliwili. Hivyo hili limenipa jibu kwamba muuaji ndiye huyo huyo kutoka kwenye hiyo familia, na kwa bahati mbaya sana ile familia ina mwanaume mmoja tu. Hivyo hakuwezi kuwa na mtu mwingine ambaye tunaweza kusema kwamba anahusika zaidi yake. Hilo ni jambo la kusikitisha sana, lakini tuachane na hayo, maana huenda ndio maisha ambayo umeyachagua. Mimi nataka nikusaidie kuingia hapa Ikulu kama hivi ambavyo nimeamua na kuanza kupigia chapo, japo ninaweza kumweka mtu mwingine yote hapa, na nataka kujua wewe ni kitu gani ambacho utanilipa kama asante kwa huu msaada mkubwa sana ambao nataka kukupatia kwa kukupa nafasi ya kula mema nchi. Sidhani kama unatakiwa kufanya hivyo mheshimiwa. Nashukuru kwa kuhisi hiyo nafasi inanifaa, lakini sina haja ya kutoa kitu ili wewe unisaidie. Kama unaona inakufaa unaweza ukanisaidia tu, na kama unaona haikufai basi unaweza ukamweka tu mtu mwingine yote yule ambaye wewe unahisi anafaa kukaa hapo. Mr. Mafupa alikuwa anajibu kwa jeuri bila kuogopa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna mtu mwingine mwenye nguvu zaidi. Utakuwa unafanya kosa kubwa sana kama unaamini kwamba Mr. Oscar ndiye atakayefanikiwa kuweza kukuweka hapa Ikulu. Ni jambo ambalo likamshtua sana kwa sababu ilikuwa ni siri baina yao wawili. Sasa mpaka mheshimiwa alikuwa na taarifa na hilo haikuonesha usalama zaidi ya hatari ambayo ilikuwa inajionyesha mbele yake. Unamaanisha nini mheshimiwa? Najua kwamba huyo ndiye ambaye amekuahidi wewe kwamba atakufanikisha kuingia Ikulu, lakini unatakiwa kujua kitu kimoja kwamba hata yeye mwenyewe hajawahi kuwa Ikulu. Sasa unaamini kwamba mtu wa namna hiyo anaweza kukufanya wewe ukaingia Ikulu kweli? Mimi nimekaa hapa kwa miaka 10 naijua Ikulu kuliko sehemu yoyote ile, kwa sababu palikuwa ni nyumbani kwangu. Hivyo mimi ndiye ambaye najua kwamba mtu ili uwe hapa unatakiwa ufanye nini na nini, na pia najua kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaikosa Ikulu bila hata kujalisha kwamba wananchi wanaweza kuchagua wewe. Ilikuwa ni kama onyo kali sana ambalo alikuwa analitoa. Unataka nini kutoka kwangu mheshimiwa? Alilazimika kuuliza baada ya kuona amebanwa kila sehemu, kwani ilionyesha wazi kwamba mtu huyo alikuwa anajua kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Nahitaji kujua mali zote za Mr. Oscar zilipo na nyaraka zake za siri zilipo na kila kitu ambacho mimi sikijui kuhusu yeye. Na baada ya hapo hakikisha kila ambacho anakipanga kuhusu mimi unanipa taarifa. Hapana, hilo ni jambo la hatari sana mheshimiwa. Jambo la hatari na unaitaka Ikulu. Wewe unaenda kuwa rais, unaweza kumpata mtu wake yeyote yule wa karibu kwa kumwahidi mambo makubwa na akakusikiliza. Unaweza ukafanikiwa kuingiza watu wako sehemu yote, ila sasa unasemaje kwamba ni hatari? Ile jambo ambalo nakupa siku mbili tu pekee, na kama ukishindwa kulitekeleza basi sahau kabisa kuhusu hii nafasi. Na nitahakikisha kwamba yule bwana kwenye chama cha Abson Limo anashinda, maana yeye ananisikiliza, japo nilikuwa nataka wewe ndo uwe hapo, kwani nitakuwa na kazi kubwa na wewe ukiingia kwenye hii nafasi.
Mr. Mafupa alihema sana baada ya kuona kwamba hakuwa na sehemu ya kuweza kukimbilia, kwani ilikuwa ni lazima aweze kukubaliana na mtu huyo ambaye kwa ushawishi wake ilionekanika kuwa ndiye muhimu zaidi kuliko hata Mr. Oscar. Hili likiisha, sihitaji kuwa chini yako, bali nahitaji tufanye kazi kwa pamoja kama watu wenye maslahi ya aina moja. Huo sasa ndo wanaume. Napenda sana watu waelewa kama wewe Bwana Mafupa. Karibu tena siku nyingine, nategemea unaenda kuiongoza hii nchi na hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuja kutia hata kidole chake kwako, maana atakuwa amenigusa na mimi moja kwa moja. Hivyo sitakuwa na chaguo lingine zaidi tu ya kuweza kumpunguza kwenye listi ya watu ambao wanatakiwa kuendelea kuivuta pumzi ya dunia hii. Wanaume hao wawili walipeana mikono ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kusherehekea huo muungano mpya ambao bila shaka ulikuwa unaanza rasmi siku hiyo. Na Bwana Mafupa alitoka humo akiwa na akili mpya tena kichwani ya kumfuta Bwana Oscar mazima. Baada ya Bwana Mafupa kuweza kutoka humo ndani, mshauri mkuu wa Boniface Warawala ambaye hakuwa mbali na hilo eneo ambalo mazungumzo yalikuwa yanafanyika, alisogea ili kuongea na bosi wake, maana alishangazwa sana na vitu vya hovyo ambavyo kiongozi huyo alikuwa amevifanya. Mheshimiwa, sasa mbona umeamua kujiharibia mapema sana namna hii? Unajua kabisa kwamba wewe unaenda kuitumia sura ya Bwana Oscar, sasa inakuwaje tena umeamua kumharibia jumla na kujitengenezea wewe nafasi kwake, na unajua kabisa kwamba sura hiyo itapotea kabisa kwenye macho ya watu na itatakiwa kuonekana kwamba umekufa? Boniface alisimama na kuiwasha sigara yake huku akiwa na tabasamu kwenye uso wake. Binadamu mwenye tamaa waga tunatumia ujinga wake ili kuweza kuishawishi na kuiendesha nafsi yake kirahisi sana, kwa sababu ubongo wake unakuwa kama umefungiwa ndani ya box. Hauwezi kuwaza mbali na kuwaza mambo makubwa. Haya niliyozungumza hapa ndio ambayo atanifanya nikiwa nipo kwenye sura ya Bwana Oscar nimuendeshe kirahisi sana kadri nitakavyokuwa nataka mimi. Na hata kuwa na sehemu ya kukimbilia wala mtu mwingine wa kuweza kumwamini zaidi ataniamini sana mimi. Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini mheshimiwa? Hapa nimeumisha akili. Ataacha kabisa kumwamini Bwana Oscar ambaye wamefikia makubaliano makubwa na kupeana imani ya kutunziana mpaka siri zao. Hivyo baada ya mimi kumbadili mawazo hapa, ataanza kunipa siri za Bwana Oscar na ataanza kumkwepa Bwana Oscar akiamini kwamba mimi ndiye msaada wake mkubwa kwa sasa. Ikitokea akapata taarifa kwamba mimi nimekufa, atapata mshtuko mkubwa sana, na hapo atagundua kwamba hana msaada mwingine zaidi ya Bwana Oscar. Unajua kitakachofuata hapo nini baada ya hapo? Atagundua kwamba mtu ambaye alipaswa kumwamini alikuwa ni Bwana Oscar, hivyo ataomba msamaha kwa kudai kwamba alihisi Bwana Oscar ni msaliti mpaka mimi nikajua mambo yao, na ataamua kukubali kumwamini tena mtu huyo, na kwa mara hii atamwamini zaidi, kwani atagundua kwamba mimi nilikuwa nacheza na akili yake tunanisha kufa. Lakini makubaliano ya Bwana Oscar ambaye nitakuwa mimi nitampa masharti makubwa sana zaidi ya mwanzo ili niweze kumsamehe, na kama akigoma nitaishia kumuua. Mwanae hayupo, hivyo hata kuwa na eneo la kuweza kuegamia zaidi tu ya kwangu, na hapo ndipo rasmi na kuwa namuweka kwenye mfuko wangu. Mpaka mshauri wake alicheka. Alikuwa amezoea kumshauri bosi wake mambo ya akili kubwa, lakini siku hiyo kiongozi wake aliwaza jambo ambalo hata yeye hakulifikiria kabisa. Alishia kumpigia makofi kwa kazi ngumu ambayo alikuwa ameifanya ya kuwa na mawazo makubwa sana na hiyo. Basi upande wa Niki alifanikiwa kutoroka Magomeni ambako kulikuwa ni nyumbani kwa kiongozi wake, na alishuhudia kiongozi huyo akiuliwa mbele ya macho yake tena na Mheshimiwa Rais. Alifanikiwa kutoroka hilo eneo, lakini tayari alikuwa amejeruhiwa vibaya sana kwenye bega lake akiwa na risasi mbili, ambapo moja ilikuwa imetoa kwenye mgongo wake. Alikuwa anapepesuka, maana hata usafiri ilibidi auache, kwani ungeweza kumcholesha kwamba ni wapi alipokuwepo kwa wakati huo. Hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya kila alipokuwa anapiga hatua kadhaa, lakini alikumbuka kwamba kwenye mfuko wake kulikuwa na business card ya Tommy ambaye kwa mara ya mwisho alimpatia kule Msasani, akimwagiza kwamba kiongozi wake alitakiwa kuitumia kumtafuta. Alitoa haraka sana na kuingiza namba hiyo kwenye simu yake, kisha kama amepiga, ambapo iliita kwa sekunde 40 ndipo ikapokelewa. Nani? Ilisikika sauti nzito kutoka upande wa pili. Unaongea na Nick hapa, nahitaji msaada, nimejeruhiwa na huenda watu ambao wananitafuta wakanipata haraka sana. Uko wapi? Nipo Magomeni kwa sasa. Tafuta sehemu jifiche na simu usizime na kuja kuchukua. Ilikuwa ni maelezo mafupi kutoka upande wa pili ambayo yalifuatiwa na simu kukatwa. Alihema kwa nguvu sana kwa sababu aliona hata uwezo wa kupigana kwa wakati huo hakuwa nao tena, maana mwili ulikuwa unazidi kuloa kwa jasho kila sehemu jinsi alivyokuwa kwenye hali mbaya. Niki alitafuta sehemu ambayo ilikuwa na matoroli mengi ya mizigo ambayo yalikuwa yamejipanga hapo, ndipo alichomeka hapo huku akiwa anamwaga damu.
Alisubiri mpaka nguvu zikawa zimemuishia kabisa kiasi kwamba akawa anahisi kama usingizi unamuiba. Alishtuka baada ya kusikia hatua za viatu zikiwa zinasogelea upande huo ambao alikuwepo. Hakutaka kujisogeza haraka kwa sababu mtu ambaye alikuwa amewasiliana naye alimwambia kwamba nakuja, lakini hapo alikuwa anasikia hatua za watu ambao ni wazi hakuwa mmoja, hivyo aliamua kujibanza hapo hapo ili kuona ni kipi ambacho kilikuwa kinatokea hapo. Yupo hapa hapa wala hajaenda mbali. Alisikika mwanaume mmoja ambaye alikuwa na sauti ya kukoroma. Umejuaje? Yule kidonda chake bado ni kibichi sana, hata wakati tulikuwa tunaifuata damu yake matone yalikomea pale mbele, lakini nimeona matone mengine hapa na yanaonekana bado ni mabichi kabisa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba atakuwa amejificha kwenye haya matoroli? Ya. Basi huyu niachieni mimi, namuua kwa mkono wangu mwenyewe. Alisikika mwanaume mmoja akiwa anaikoki bastola yake. Hapana mheshimiwa, namhitaji akiwa hai, kuna taarifa ambazo anazihitaji kuhakikisha atamuua mwenyewe. Alisikika mwanaume mwingine akiwa anamzuia mwenzake kuweza kuyachukua maamuzi magumu ambayo alitaka kuyafanya. Ana bahati sana mjinga huyu, maana nina muda sana sijaua mtu yote yule. Hasira zangu zote zingeishia kwake. Zunguka kule, halafu mimi nitoe matoroli haya kisha tuondoke naye haraka sana ile eneo, maana inaweza isiwe salama sana kama ameshaomba msaada. Baada ya kauli hiyo halikusikika neno lolote lile, kwani ilisikika tu kishindo cha mtu akishuka chini kama gunia la mahindi, na baada hapo ulisikika mlio wa mvunjiko wa mifupa kisha kukawa kimya. Akiwa anapoteza kabisa nuru yake kuona mbele, aliona kuna kivuli cha mtu kikiyatoa matoroli hayo ambayo aliyatumia kujifichia. Alitamani sana kukaza macho yake ili aweze kumuona, lakini hakuweza. Hatimaye akazimia na mtu huyo akambeba kisha kaondoka na hilo eneo. Don't kill him. Don't kill him please. Niki aliongea akiwa anakurupuka kutoka kwenye usingizi. Alikuwa na hema kwa nguvu sana huku mwili wake ukiwa umeloa jasho kila sehemu. Alikuwa kitandani huku mwili wake ukiwa umefungwa plasta kila sehemu, hata kunyanyuka ilikuwa ni shida sana, maana mgongo ulikuwa unauma isivyo kawaida. Aliyafungua macho yake na kujikuta sehemu ambayo aliamini kwamba hakuwahi kufika kabisa kwenye maisha yake yote. Alipogeuka upande mwingine alishangaa anakutana na sura ya mwanamke mrembo sana. Hakuwa na wazo kama aliwahi kumuona mwanamke huyo wapi, ila sura hiyo haikuwa ngeni na mwanamke huyo alishakutabasamu tu. Niki bila shaka alikuwa na maswali mengi sana kwenye kichwa chake, maswali ambayo alimpa wakati mgumu sana akiwa anahitaji kumuuliza mwanamke huyo. Ndipo kumbukumbu zake ziliporejea na kumbuka namna matukio yalivyokuwa mpaka anafikia hatua ya kuweza kupoteza kabisa fahamu baada ya kushindwa kumtambua mtu ambaye alifika mahali pale kuweza kumchukua. Wewe ni nani? Akauliza swali huku mwanamke huyo akiwa anaingiza dawa kwenye sindano ambayo bila shaka ilikuwa ni kwa ajili ya mgonjwa na yeye ndiye ambaye alikuwa ni mgonjwa mwenyewe. Lakini mwanamke huyo hata hakuwa na muda kabisa wa kusikiliza kilio chake, zaidi tu ya kuendelea na kazi yake, ambapo Niki alianza kupiga makelele ili asiweze kuchomwa sindano hiyo, kwani hakuwa amemjua bado mtu huyo. Ila akiwa anaendelea kutoa tu hiyo sauti ya hofu, ndipo mlango ulifunguliwa na Tom ndiye ambaye aliingia humo ndani. Kidogo amani ikawa imerudi kwa upande wake. Mgonjwa wako ni mwoga, sijawahi kuona. Ni haki yake kwa hivyo, kwa sababu hakufahamu na wanadamu hatuaminiki kabisa. Vipi aliyoko Matias? Mwanaume huyo alikuwa anatumia jina halisi kabisa la mtu huyo. Kikubwa nimepona ndugu yangu. Asante sana kwa kuja kuniokoa pale, maana nina uhakika kabisa ningeingia kwenye mikono ya yule mtu basi nisingeweza kabisa kupona. Unazungumzia nani na kilitokea nini kwani mpaka uko kwenye hali kama hiyo? Sijui nianzie wapi, ila ni rais ndiye ambaye alikuwa ananihitaji mimi nikiwa hai. Na ndio maana uliwaona wale jamaa wakiwa wako pale wananitafuta na walikuwa wanajua kwamba watanipata kirahisi sana baada ya kuona damu mbichi ile sehemu. Kuna nini hasa mpaka rais aweze kukusaka kama wewe kiasi hicho? Niki hakuongea, aliishia kumtizama tu huyo mwanamke ambaye alikuwa anamuona kwa mbele yake. Tom akaelewa hofu ya mtu huyo kuongea hayo mambo mbele ya mwanamke ambaye hakuwa akimjua. Huwa ana tatizo lolote ile, hivyo unaweza kuongea tu kwa na amani. Rais amemuua mkurugenzi wa usalama wa taifa na familia yake yote. What? Tommy na Happel walijikuta wote wakiuliza kwa pamoja, tena kwa mshangao mkubwa, maana halikuwa jambo la kawaida rais kufanya tukio la hovyo sana namna hiyo. Yes, nimefika pale kando nampiga risasi, hivyo nimeshindwa hata kumsaidia, ikabidi mimi mwenyewe nianze kuwashambulia, ambapo nimebahatika kuwapiga risasi wanaume kama watatu hivi, kisha nao wakawa wameanza kunishambulia, ndipo akafanikiwa kunipiga hizo risasi mbili. Niliamua kukimbia, lakini kwa hali ambayo nilikuwa nayo nilijua kabisa kwamba siwezi kufika mbali, ndipo nikaamua kukupigia simu ili uje unipe msaada. Na nashukuru sana umeweza kufika kwa wakati mwafaka, kwani Ingelikuwa ni hatari sana kama ningeingia kwenye mkono wake. Amefikia hatua mbaya sana kuweza kuanza kuyafanya haya mambo, kwani kama ameweza kumuua kiongozi mkubwa sana kama huyo, basi hashindi kumuua mtu yote yule. Na ni lazima tu atakuwa amejua kila kitu kuhusu mimi tu, kwa sababu huenda ni haya mauaji ambayo yanatokea alihitaji kujua mhusika ni nani, ndio maana akamfuata mzee yule. Kwa hiyo utafanyaje Tommy? Akauliza Happy ambaye alikuwa anamwangalia mwanaume huyo kwa wasiwasi. Kwa sababu sitaki kufanya jambo lolote lile kwa siku kadhaa, kisha nitawashtukiza na tukio la kuwaua wale mabinti ambao walikuwa wamemuingiza dadangu kwenye mkenge wa yule mtoto wa Mafupa. Najua kwa huo muda atafanya ule ushenzi wake, na hapo tunatakiwa kusubiri mpaka uchaguzi uweze kupita, na hapo ndipo tutaanza rasmi kazi ya ukisaka kirusi, kwani akikabidhi Ikulu hawezi kukiacha pale, lazima tuondoka nacho. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa itakuwa ni kujua kwamba kirusi hicho kiko wapi, na baada ya kufanikiwa kukipata kirusi hicho, basi mimi nitawaua wote. Unamaanisha nini kusema kwamba utawaua wote? Nick akauliza kwa mshangao. Bwana Mafupa na Oscar wote nitawaua kwa pamoja. Na huyu rais wa sasa hivi utamwacha? Tommy aliishia kusikitika kwa sababu Nick aliuliza bila kujua kwamba kiongozi huyo muda sio mrefu alikuwa anaenda kuvaa uhusika wa mtu huyo ambaye anajulikana kama Bwana Oscar. Haya mambo utajua ukipona Nick, kwa sasa hivi pumzika, hapa upo sehemu salama kabisa. Nahitaji kufanya kazi na wewe Tommy, tafadhali sana, naomba unipe hiyo nafasi. Nahitaji kulipa kisasi cha kiongozi wangu mimi. Nick aliongea kwa uchungu sana kwa sababu mkurugenzi wa usalama wa taifa kwake hakuwa kama kiongozi tu, bali alikuwa ni kama baba, kwani alimpenda sana na alimfundisha vitu vingi sana pamoja na kumsaidia kwa mambo mengi sana. Welcome, akimaanisha kwamba karibu. Mwanaume aliamua kumkubalia huku akiwa anampa mkono, kisha yeye na Harper wakawa wametoka nje kabisa ya sehemu hiyo. Kuna muda unapaswa kuyahofia maisha yako, usio unawaza kuwasaidia wengine tu huku wewe ukiwa unajisahau. Hapeli alikuwa anamwambia Tommy wakiwa wamekaa sebuleni baada ya kutoka kwenye chumba ambacho alikuwa amepumzika Nick. Sijawahi kuona kama maisha yangu yanakuwa na umuhimu wowote ule pale ambapo watu wangu wa karibu wanakuwa wanateseka. Nahisi kama hakuna cha maana chochote kile ambacho nimekifanya hapa duniani. Ni kama napoteza muda tu, hivyo kama nikifa nikiwa napigania maisha ya watu wengine, kwangu litakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo kipi kinachofuata kwa sasa? Mama alisema kwamba anahitaji kukuona. Mimi? Ndio. Mbona umeshtuka sana? Sikuwahi kufikiria kwamba ninaweza kupata heshima kubwa kama hii ya kukutana na mamako mzazi. Jiandae, tunaenda usiku, ila andaa kichwa chako vizuri kuyajibu maswali ambayo huenda yatakuwa ni magumu sana, hususan ya kumuingiza mwanae kwenye dunia ya hatari sana namna hii. Mimi naenda kulala. Ukijisikia utakuja na wewe. Nina siku nyingi sana sijaupata usingizi. Inaweza kuwa nafasi nzuri zaidi kwangu kukiweka kichwa sawa. Mwanamke akaongea kwa anacheka kwa mara ya kwanza, ambapo aliishia chumbani na mwanamke huyo alimfuata akiwa anakimbia, maana kwake hiyo ilikuwa ni nafasi ya dhahabu na alikuwa anaona kabisa mwanaume huyo anaenda kuwa wake kama alivyokuwa anatamani siku moja waweze kuwa na familia kwa pamoja, tena familia yenye furaha kubwa sana. Mungu alikuwa anayajibu maombi yake. Kawe kwenye apartment moja nzuri sana ya kifahari ndimo alimokuwa anaishi Mr. Abbas, ambaye alikuwa ni gaidi aliyekuwa amekuja kufanya biashara na Boniface Walawala ya kutafuta kirusi ambacho alitoroka nacho kutoka huko kwa Afghanistan. Majira usiku ndani ya hilo eneo akiwa na mlinzi wake ambaye naye pia alikuwa ni Mwarabu pamoja na walinzi wake wengine, alihisi kama kuna mijongeo ya vivuli vya watu wengi zaidi ambao walikuwa wamefika eneo hilo. Alichungulia nje ya eneo hilo na kugundua kwamba walinzi wote ambao walikuwa kwa nje ya sehemu hiyo walikuwa wameuawa. Hilo ni jambo ambalo lilimshtua sana na ikamlazimu kushtua mlinzi wake haraka sana kwamba aandae vitu vya muhimu, na kwa wakati huo walikuwa wanatakiwa kutoka ndani ya hilo eneo haraka sana. Walifaa haraka haraka. Wakati huo walisikia komeo la mlango lilikuwa linapigwa risasi na silaha yenye viwambo vya kuzuia sauti, lakini walichokifanya na mlinzi wake, walifungua bomu la moshi na kulitupa, moshi ambao ulitawala humo ndani, na wakatumia mlango wa nyuma kuweza kutoka hilo eneo kwa haraka kweli kweli. Baada ya gaidi huyo kufanikiwa kutoroka hilo eneo, wakiwa kwa njiani kwenye gari, alimpigia simu Mheshimiwa Boniface Walawala ambaye alipokea bila wasiwasi na kuliweka koo lake sawa kwa ajili ya mazungumzo na kusikiliza. Mr. Abbas, nimevamiwa tena. What? Yeah. Naogopa sana kwa sababu sijui ni mtu gani ambaye ananifuatilia sana na hii kila sehemu ambayo mimi nakuwa nipo. Kuna mtu mwingine ambaye afanya naye mazungumzo labda?
Hapana, hakuna mtu ambaye nimewasiliana naye. Huenda siku wakati mtu yule anakufuatilia kuna kifaa cha mawasiliano ambacho alikuwa ameweka kwenye gari yako bila hata wewe mwenyewe kujua. Hivyo anaweza kujua mahali ulipo muda wote ule kwa sababu gari yako muda mwingi sana unakuwa nayo. Kwa hiyo unanisaidiaje mheshimiwa, maana naona kabisa maisha yangu yapo hatarini na ubaya zaidi ni kwamba sijui ni nani na nani ambao walikuwa wanahitaji mimi nife. Sikiliza, naenda kwenye ile sehemu ambayo tulikuwa tumefanyia mkutano wetu kwa mara ya kwanza baada ya wewe kufika Tanzania, si unapokumbuka pale? Ndio unapokumbuka. Nikukute pale na kuja na watu ambao huaga wanalinda mimi kwa siri sana. Ni watu ambao wenye uwezo mkubwa mno. Nadhani kwamba kwa sasa hivi nitakiwa kukupa hawa wahakikishe kwamba unakuwa uko salama kwa masaa 24. Nitashukuru sana kwa huo msaada wako mkubwa. Usijali, mimi na wewe tumekuwa ni kama ndugu kwa sasa. Alisema huku akiwa anaikata simu yake na kusonya kwa nguvu Boniface Warawara. Mpuzi huyo. Kapata nafasi nyingine ya kuishi badala ya kimbia ananitafuta tena mimi. Akisi kwamba mimi ndiye ambaye nataka kumuokoa wakati mimi ndiye ambaye nataka yeye afe kwa gharama yote ile. Ana bahati mbaya sana huyo. Ngoja basi nikamue kwa mkono wangu mwenyewe. Sitaki kuamini na damu kwa sasa kwani ni vigeugeu sana hawa. Hawachelewi kuharibia hapo mbeleni. Hii biashara naenda kuifanya mimi peke yangu, mpuzi sana huyo. Aliamka akiwa anatoa amri msafara uandaliwe. Alikuwa anahitaji kwenda kukutana na huyo mfanyabiashara mwenzake ambaye alikuwa anajulikana kama Mr. Abbas. Msafara mheshimiwa usiku huo ulienda kuishia Kariakoo nje ya ghorofa moja ambalo lilionekana kujengwa kwa muda mrefu sana, ila halikuwa limeisha kukarabatiwa. Lilikuwa ni jengo refu sana ambalo ilimlazimu mheshimiwa kupanda mpaka ghorofa ya katikati akiwa na ulinzi mkali sana. Huko ndiko ambako yalikuwa makutano yake na huyo mfanyabiashara mwenzake. Alifika hapo na kumkuta mwenzake huyo akiwa anazunguka zunguka kila sehemu kuonesha mashaka ambayo alikuwa nayo kwenye nafsi yake juu ya watu hao ambao walikuwa wanahitaji kuitoa roho yake. Pole sana bwana Basi. Asante sana mheshimiwa kwa kufika hapa kwa muda mwafaka. Kwa kweli nimefarijika sana kukuona. Asili letu ni moja, hivyo ni lazima tuweze kushirikiana kwenye kila jambo. Uniwie radhi kwa kushindwa kudumisha ulinzi kwa mara ya kwanza mpaka kuna watu ambao wamekufikia. Kikubwa nipo salama, nadhani inatakiwa hii biashara tuifanye kwa haraka zaidi, ikiwezekana hata tupunguze bei ili tupate hiyo pesa haraka iwezekanavyo, mimi niweze kutoka ndani ya nchi. Alikuwa anaongea vitu ambavyo kwa mwenzake vilikuwa vinaonekanika vya ajabu sana. Boniface Warawara akisogea mpaka pembezoni kabisa mwa jengo hilo ambapo palikuwa na uwazi mkubwa, akawa anaangalia majengo ya upande wa pili. Aligeuka na kumuita yule mlinzi wa Bwana Abasi. Mlinzi huyo hakuwa na wasiwasi, alisogea mpaka pale kisha akamsikiliza kiongozi huyo wa taifa la Tanzania, lakini kilichotokea alimsukuma kushuka chini ambako kulikuwa ni mbali sana kiasi kwamba alikufa kwa kuvunjika vibaya sana. Bwana Abasi baada ya kuona hilo jambo alishtuka sana na kuhitaji kukimbia, lakini eneo ambalo alikuwa lilikuwa na mlango mmoja tu peke yake na walikuwepo wanaume wa kazi wa kutosha, na hata lile lango ambalo lingempeleka mpaka juu ya jengo hilo nako pia walikuwa wamesimama wanaume ambao miili yao ilikuwa ilielezea uwezo wao mkubwa ambao walikuwa nao. Mheshimiwa Rais alitoa sigara kwenye mfuko wake na kuipuliza kwa majivuno, kisha akamwangalia mtu huyo na kumwambia, nakupa nafasi ya maisha bwana basi, nafasi ambayo kama ukiweza kuitumia vyema basi na kuacha uende. Nakupa ofa ya dhahabu ya kupigana na mimi, na kama ukiweza hii basi nitakuacha uende, ila kama ukishindwa basi hili jengo litaimeza historia yako. Kuna jambo moja ambalo haukuwa sawa. Mimi waga sifanyi biashara ya kugawana faida na watu wawili. Mimi waga nafanya biashara ya kujipa faida peke yangu. Na niseme tu nashukuru sana kwa kuniletea kile kirusi, maana hakuna mtu atakuja kujua kama wewe ulikuwa umewahi kuwepo Tanzania. Hivyo siri itabaki tu kwenye mikono yangu tu pekee. Aliongea akiwa anaitupa sigara yake chini ya gorofa hiyo kuweza kumwenzi mlinzi wa Abbas ambaye alikuwa amemuua muda mfupi uliokuwa umepita. Mshenzi mkubwa sana wewe. Unathubutuje kuweza kunisaliti mimi kwenye jambo ambalo niliyatoa sadaka maisha yangu kuweza kuhakikisha kwamba linakamilika? Nitahakikisha na kufanyia kitu kibaya sana, na umetangaza rasmi vita ambayo hautaweza hata kuihimili. Najua kwamba unatamani sana kunifanya kitu kibaya, na ndio maana nimekupa nafasi ya kuweza kutetea maisha yako, na hakuna mlinzi ambaye ataingilia kwenye hili. Hivyo kazi ni kwako kuweza kutekeleza hiyo adhima yako, lakini ukisema kwamba nimetangaza vita utakuwa haupo sahihi, kwa sababu Hata hiyo nafasi ya wewe kutoka hapa kwenda kuwapa taarifa hao magaidi wenzako hauwezi kuipata, maana ulishachelewa bwana basi. Alikuwa akiongea kama masiara huku akiwa anamsogelea gaidi huyo ambaye alikuwa amekunja uso wake kwa usaliti mkubwa sana ambao alikuwa amefanyiwa na mheshimiwa huyo wakati walikuwa wamekubaliana tangu mwanzo. Mwanaume huyo akatoa bastola yake, lakini shangaa bastola zaidi ya 10 zikiwa zimemlenga, hivyo akalazimika kuitupa chini na kuikunja shati yake vizuri ili aweze kusimama na rais huyo ambaye hakuwahi kujua kwamba kwenye dunia ya mapigano yuko, na alishangaa sana alivyokuwa amempatia nafasi ya kuweza kupambana naye. Hivyo aliona ndio sehemu sahihi ya yeye kuweza kulipa kisasi kwa usaliti ambao mtu huyo alikuwa amemfanyia. Alikimbia akiwa ameitawanya miguu yake na kurusha mateke mawili haraka, na baada ya kuona yote yamemkosa mtu wake, alizunguka kwa mtama mkali sana ambao ulizoa vumbi ambalo lilikuwa liko chini ya hiyo sakafu, na wakati anasimama alimtusha Boniface Warawara teke la mbavu ambalo lilimfanya ayumbe yumbe, kisha akajiweka sawa akiwa na tabasamu kwenye uso wake, ila halikuwa tabasamu la furaha bali hasira, hususani baada ya mtu huyo kufanikiwa kuichafua nguo yake. Bwana basi alikuwa anashambulia kwa nguvu na kasi ya ajabu, maana alikuwa amekomazwa sana na maisha ya kuishi huko Afghanistan milimani, huku akiwa anakichomoa kisu kwenye mkono wake. Alirusha ngumi 6 na mkono wenye kisu. Aliishia kuchimbua ukuta, lakini alipokea ngumi 10 kwenye mwili wake ambazo zilimpeleka mpaka upande wa pili. Zile ngumi 10 ziliingia kwenye uharaka sana kwenye mwili wake, maana zilikuwa zimetumika sekunde chache sana, na zilikuwa ni ngumi za moto kweli kweli ambazo zilimfanya agundue kwamba mdomo wake ulikuwa unatoa damu. Alitaka kwenda kwa kasi, lakini alihisi usoni alikuwa amegongana na kitu kizito cha chuma ambacho kilimtoa jino lake moja, huku akidondoka chini vibaya. Ilikuwa ni cheni nzito ambayo ilikuwa imerushwa na Boniface Warawara wakati mwanaume huyo akiwa anajitahidi kumshambulia kwa spidi hiyo ambayo alikuwa anaanza nayo, hali ambayo ikamfanya apandishe hasira sana. Alinyanyuka na kurusha kisu chake ambacho mheshimiwa alikikwepa na kukidaka kwa mkono wake, kisha alikirudisha kule ambako kilitoka. Wakati anakirudisha, Mr. Abbas alikuwa amesimama na kuanza kumfuata mheshimiwa, hivyo kisu hicho ambacho kilizama kifuani kilimpeleka chini akiwa anatoka damu kwa wingi sana kwenye mdomo wake. Mheshimiwa akamsogelea pale chini kwa masikitiko makubwa sana. Wewe ni mmoja kati ya watu wajinga zaidi kuwahi kuzaliwa kwenye hii dunia. Hii biashara kama ulikuwa unataka iweze kukamilika na kufanyika kwa usahihi, haukatakiwa kunikabidhi mapema hiki kirusi, bali ulikuwa unatakiwa kunitumia mimi kama dalali. Kama dalali tu. Nikamtafuta mteja na kuhakikishia ulinzi, kisha hapo ungepotea kirahisi hata kama ningehitaji kukuua. Sasa ulivyo mjinga, moja kwa moja uliniamini na kunikabidhi huku ukijua kabisa hata nikikusaliti hauna cha kunifanya zaidi tu ya mikwara yako ya kudai kwamba nitajiingiza kwenye vita na kuendelea na magaidi. Unahisi mimi naogopa nyie? Kwa heri bwana basi. Aliongea kwa majivuno sana huku akiwa anasimama na kumwacha mwanaume huyo hapo chini akiwa anatukana na kulaani sana kitendo hicho. Msaliti mkubwa wewe. Ipo siku nitakutafuta hata kuzimu, tutakutana tena, nitakufanyia kitu kibaya sana. Mueni huyo na hakikisheni yeye na mlinzi wake mnawapeleka sehemu ambako hakuna mwanadamu atakuja kujua kwamba waliwahi kuishi. Hivyo msije mkaacha kabisa ushahidi wote ule. Hakumjali mtu yule, bali aliacha maagizo kwa vijana wake na kuamua kutoka humo ndani, kwani kazi ambayo ilikuwa imempeleka ilikuwa imemalizika. Sea Cliff Casino. Usiku wa manane ndani ya kasino moja la kifahari ndipo alipokuwepo Sasha, Nora pamoja na mwanaume wa kazi Pablo Mkinga. Mwanaume huyo alikuwa amezama kwenye mahaba mazito sana na mwanamke huyo ambaye kazi yake kubwa mjini ilikuwa ni kuuza mwili wake, ila kwa bahati mbaya komando huyo wa kutisha alijikuta moyo wake unadondokea sehemu hiyo hiyo. Hivyo alikuwa akitoka kwenye majukumu ya kazi ya kuwatafuta watu ambao alikuwa anatumwa na bosi wake ambao alikuwa anatafuta kama analazimishwa. Ilikuwa ni lazima akalale na mwanamke huyo, hali ambayo ilimfanya mpaka akamnunulia apartment ambayo walianza kuishi wote maeneo ya Upanga. Majira usiku huo wa manane, kama kawaida yao, walipotoka ndani ya hilo eneo walikuwa wamelewa sana. Pablo alikuwa anaendesha gari huku akiwa yuko hoi, ila alikuwa ni mwanaume, hivyo yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba anawafikisha wanawake hao salama. Safari yao kwanza walianza kwa Nora, ambapo walimfikisha kwake na Sasha akaingia naye mpaka ndani ili ahakikishe amelala kwanza, ndipo naye aweze kutoka nje ya eneo hilo Lakini muda wote huo kuna mtu ambaye alionekana kuwafuatilia kwa ukaribu sana, na hakuna kati yao ambaye alikuwa ameweza kushtukia hilo jambo zaidi ya kuhisi kwamba dunia ilikuwepo kwenye mkono wao. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba mwenzake huyu alikuwa amefika salama ndani kwake, alitoka na kufika kwenye gari ambapo alimkuta Pablo amelalia usukani wake. Bila shaka usingizi ulikuwa umeshamchukua, na ilikuwa ni hatari kubwa sana kwa mtu wa kazi kama yeye kufikia hatua kama hiyo, kwani angeitwa kazini muda wote ule hata usiku wa manane. Ila kwa bahati mbaya sana mapenzi yalikuwa yamemlevya vibaya sana, akajikuta anasahau kabisa kuweza kutimiza majukumu ya muhimu. Sasa akiwa anahitaji kumwamsha mwanaume huyo, aligundua kwamba alikuwa ameisahau simu yake kwenye chumba cha rafiki yake ambako alimsindikiza kulala, hivyo ikamlazimu kurudi tena ili kuweza kuichukua simu yake ndipo aondoke akiwa na yumba yumba, maana pombe bado ilikuwa imemkolea vya kutosha kwenye kichwa chake. Baada ya kuingia kwenye chumba cha rafiki yake, kitu ambacho alikutana nacho kilimfanya mpaka hata hiyo pombe ambayo ilikuwa kichwani kwake ikate yote. I say, alikuta nini huko ndani msikilizaji? Basi kwa uzuri kabisa tunaweka nukta msikilizaji katika sehemu hii hapa ya pili ya msimu wa pili, simulizi Election Saga, pesa zipo kwenye damu. Mtunzi Fabian Babuya, director Owen ndo ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, application SMX app, lakini WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane kwenye sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Kuna simulizi za kusubiri lakini sio hii. Kwa hiyo kwa nini unasubiri? Acha kusubiri bana. Jipatie pale SMX app au tucheke WhatsApp 0677 062 012. Kama unatumia iPhone ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Karibu.